Arrest people for real, they don't use that threatening thing. They arrest you. Now, Don King, if you at all you've got a case of a woman nimemcon sijui wapi ya kwamba unaenda kunishika, wewe ni nani? Who are you unishike? Very satisfying, Lynn. Very, very satisfying. Hiyo enigma wanga inakujanga na ile power ingine hapo. You know, they seem so powerful. Guys, there's something in my eye. I don't know what it is. Oh, Enigma, thank you. Yeah, Don King. Ah, umefika. Umesema kwamba unaningoja Kisumu. Aha, let me see. So, you are waiting for me in Kisumu for a case of kuibia mwanamke shamba. Let me invite you. Maybe you've done the cover. Ungenishika bila kuannounce kwa TikTok. Don King. Don King, do you actually think ya kwamba watu wanashika watu wanaannouncigi kwa TikTok? Chukua mic. Uniambie tangu lini uko na kesi ya kunishika alafu unakuja ati unatumia kunithreaten. Don King, what I told you was very simple. I sweated for my name as Lady Jacqueline. Saizi hata nisipofungua live, my name is still Lady J.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bravo! Enigma, si upande uchini na mimi. Enigma. Sina Enigma rafiki. Nimesikia hata Enigma rafiki yangu. Si rafiki yangu. Ah? Guys, Enigma ameingia live. Ngojeni kidogo. Ama rusha lion. Enigma, rusha lion. But anyway, so as I was saying, guys, a lot of things happening. Let me now, I'm now beginning my analysis of Nani, Abundance, or rather what she has said and what she has done. And we wacha kucheka. Stop laughing. So I'm beginning kind of some my tiny little analysis. Thank you, Enigma. Now, a lot of things happening on this platform. Abundance, ni content. A lot of things happening. Like, it is never that serious. A lot of it. You understand? Right from kuthreaten watu ya kwamba unaenda washika, hiyo wanga content. Watu wenye wanashikanga watu, they don't come and they threaten people. They don't do that shit. They go ahead, they wanashika. Mnanielewa vizuri? Watu wenye wana threaten watu wa kwamba wanakuwashika, hao ni ma content creators. Now, I want Don King. Don King amesema kitu hapo ya muhimu ya kwamba ananingoja kwa Kisumu. Guys, I'm so tired of people waiting for me, sijui in Kisumu, sijui Ndhiwa, sijui wapi kunishika. Okay, so let me share the live with him. Akuje. Yes, I'm tired of watu kuni threaten. Oh, na tunakungoja Ndhiwa. Tunakungoja ukirudi Kisumu tunakwenda kukushikwa. Oh, ukirudi UK kuna kesi na ku... Yes, Enigma, hebu toka urudi. Tunapenda venye Enigma wanga anaingia. Enigma, toka urudi. Toka urudi. Toka nje urudi. Hapo sasa. Wow. So nice. So nice. Anyway, guys, so that's pretty much it. People who arrest people for real, they don't use that threatening thing. They arrest you. Now, Don King, if you at all you've got a case of a woman nimemcon sijui wapi ya kwamba unaenda kunishika, wewe ni nani? Who are you unishike? Very satisfying, Lynn. Very, very satisfying. Hiyo enigma wanga inakujanga na ile power ingine hapo. You know, they seem so powerful. Guys, there's something in my eye. I don't know what it is. Oh, Enigma, thank you. Yeah, Don King. Ah, umefika. Umesema kwamba unaningoja Kisumu. Aha, let me see. So, you are waiting for me in Kisumu for a case of kuibia mwanamke shamba. Let me invite you.
Maybe you've done the cover. Ungenishika bila kuannounce kwa TikTok. Don King. Don King, do you actually think ya kwamba watu wanashika watu wanaannouncigi kwa TikTok? Chukua mic. Uniambie tangu lini uko na kesi ya kunishika alafu unakuja ati unatumia kunithreaten. Don King, what I told you was very simple. I sweated for my name as Lady Jacqueline. Saizi hata nisipofungua live, my name is still Lady J. That is one thing yenye nakusumbua, yani hutaki ku accept. Waelewa? Hutaki ku accept ya kwamba tuko na majina kubwa kubwa. Now, what I said on the platform of FYP ni ya kwamba mimi venye nimesweat nifike penye niko, siwezi kukumake famous. Alafu kaamua wacha ni mthreaten na kushikwa. Don King, do you know how many times tumeshikwa, tumethreaten watu na kushika hapa TikTok? Ama tumethreateniwa na kushikwa. Do you know there is a time Punyi, your boss, your current boss, was looking for me in Kisumu? Mpaka akaenda akashika watu wangu na nduthi. Ulisikia hiyo story? Hujui hizi vitu kwa sababu umekuja TikTok juzi. You went to Jerusalem. Tangu lini kushikwa ikawa tikiti ya kuthreaten naye watu? You think I can get threatened ya kwamba unaenda kunishika? Hiyo ni content power, Don King. Hiyo ni clout. Hala! There is a time tulithreaten Mali Safi ya kwamba tunamshika. Of course tulishamtumia mapolisi before. Another second time. Sasa tena tunaenda kumshika. Ha? Mali Safi alijipeleka kwa police station mwenyewe. Akasema Lady J anataka kunishika. I cannot sleep, guys. I cannot sleep in my house. Huh? Do you know how many views alikuwa nayo? Don Kings, views equals money on this platform. In case you didn't know, the people with the most views on this platform are the biggest earners. Niko at 17 million, Don King. Chukua mic. Alafu nikuangushe chini. In fact, moderators najua watakuangusha very soon. Chukua mic uongea haraka haraka. Kabla hujarushwa Shakahola. Ongea.
Jirushe. Hey, how are you, Lady J? Good evening.
Good evening, Don King. Ongea.
Yeah. So there's a lady who approached me akasema sijui ulimcon shamba alikupatia do and apparently hujampatia shamba, tukasema hiyo tunaweza kukukamata na obtaining, eh? So your case is
Sijampatia shamba. Kwa hivyo shamba ni kitu unanunua, ah? Alafu mtu anakupatia. Don King, do you see how stupid? Oh, ashatolewa. Jesus! Asharushwa Shakahola. Na nikisema mtu mwenye amerusha Shakahola hata mtu amini. Jesus. Don King, I know what you're doing. I won't tell you who mwenye amekurusha Shakahola. Yaani you are so pathetic. Guys, kupandeni. Kupandisha.
Nonsense.
Kupanda. Asi Yami hajakurusha nje leo. It's not Yami.
Nonsense. And you are here listening. Ati kuna mtu hapa, kuna mtu ameshuka chini. Mimi nimemwangusha.
Jaji ongea.
Mimi nimeangusha yeye chini. Shuka chini kabisa, nonsense.
Ni jaji amekurusha Shakahola. Jaji wetu ndiye amekurusha Shakahola.
Shuka chini.
Hey, so Judge, this is the thing.
Yeah.
Let me tell you something. Nice to see you, Judge. Before you talk, this is the thing.
Yes.
Don King ananitafuta, amenitafuta a very long time. Waelewa? Anatafuta, you know what kenye kinaumiza Don King ni hii. Don King came to realize that he knows the family ya kina Coral. Judge, I want to tell you the problem between me and Don King.
Yes.
Yeah?
Yes.
So he came when he realized that Coral's family is Coral up the Don Yawa. Mtataka to up. When he wacha ni oh okay. Ni tam up lakini ngoja judge, ngoja kidogo. Judge akae hapa kwanza. When He came to realize, judge, ya kwamba familia kina Coral is that family. Hiyo kitu iliuma Don King. Alikuja amesema TikTok venye sijui nini si yangu, mali si yangu, duka si yangu, sijui nini si yangu. Ilimuumiza sana because this is a prominent well-known family in Kisumu. You understand? And they have a lot of property. Kina Coral is inheriting a lot of property. You know? Hiyo kitu imemsumbua Don sana. Don, say the truth. That is what is bothering you with Lady J. Sema tu kweli iishe. Sasa uko hapo unitafuta sijui nini, sijui mama mwingine nilimnunulia shamba. Shamba ukinunua shamba iko kwa ground. Shamba sio kitu unanunua unaenda kupatia mtu ya kwamba hii ndio hii shamba umenunua. So hiyo ya kwamba oh, ulimnunulia ulinunua shamba alafu hukumpatia, hiyo ni ujinga. Mtu ataka achukua mic, alafu judge achukue mic.
Yeah, what I know
Nasikiza, mnitumie roses tu, niko hapa.
Okay, sawa, mute. Judge, take the mic.
about shamba, ya kwanza unaendaga kwa registrar of land,
Yeah. Yeah.
alafu ukishamaliza transaction ukiwa na namba wako, una ile allotment letter uko nayo pale na number, everything.
Yeah.
That is the procedure that I don't elewi.
Yeah.
Alafu from there ndo unapewa title kama kuna title, right? So huwezi kuwa umenunua shamba alafu unaambiwa ati ukupeana shamba au kwani ulinunua mkate?
Yes.
Doesn't make sense.
Huku nunua mkate, atunapewa shamba kwa mkono. Aki Don King, hata wewe.
Ati apparently huwezi kupewa shamba. Alafu pia zinakuja kesi kama hizo zinakujaga TikTok tu zinaendaga kwa nini? Kwa koti.
Kwa nini zikuje TikTok? Kwa nini zisiende tu kotini the right way? Why are they on TikTok? You know? Thank you, Judge. Don, I think now I am okay bringing you back up. Ujieleze. Rudi juu. Najua kenye kinakuumanga na mimi. It is the family that I happen to be belonging to. Inakuumiza sana.
I don't want to talk about family, LJ. That's not my thing.
No, no, no. But Don King, that is what inakuumiza na mimi.
No, you know, your in-laws, we are family friends.
Mpaka ulikuja, Don King, ulikuja hapa TikTok ukasema ya kwamba I didn't hear the entire recording. I didn't hear everything because the person who recorded it could not send me the entire recording. So ukasema venye, oh, hata hiyo nyumba yake ya Kisumu si yake, sijui nini, sijui nini. Yaani uli struggle sana.
Ah, hiyo nyumba ya Kisumu ni yako. Hiyo nyumba ya Kisumu mtu asiseme that that is your house, LJ. That is your house and you've done a good job.
No, but you said it was not mine. Ulikuja hapa TikTok ukasema si yangu.
No, you've done a good job. That house is yours, LJ. That's your house.
Hey, Don.
Now let's talk about the land issue.
No, but there is something.
No.
Yeah, ongea juu ya land issue. Ongea basi.
Haya, so judge hapo amesema sijui story ya shamba unaenda kwa register funds before, kabla muende kwa register and all that. First of all, kuna maneno ya payment, unaelewa? It all starts with maybe probably a buyer doing search, confirm if the person selling is the legitimate owner.
Yes. Yes.
Mnalipiana maybe nusu kabla uanze story. Sasa this lady that said you guys went through all that, mulisikilizana, mkaandikishana, akalipa pesa, alafu ikafika hiyo process ya sasa kuanza kutafuta cheti cha cheti.
Subdivision. Subdivision. Yeah.
Yeah, all subdivision involves a process of obtaining a title, eh?
Yeah.
Sasa akasema ukaanza kumpeleka kukuru kakara kukuru kakara, like unaenda kona kona, you are not available. Oh, alafu unaanza kuwa rude.
Yeah.
Anapigia, unaanza kuwa rude. Sasa, "Please, I'm busy, I will call you later." Many times unamwambia hivyo. Na mjua huyu anasema amekulipa, she wants her parcel of land, but you are dodging. Sasa akasema amechoka kukubembeleza, unaona? She's not saying actually umemwibia. Nobody has said sijui umeiba. You are not available. Unaelewa? When it comes to all these processes ya kuobtain title. Sasa akasema nataka sheria imsaidie, unaona? Ya, sasa ndo akasema amekuripot pale DCI Kisumu, ukitoka UK unasamoniwa, unasamoniwa, ukitoka UK unasamoniwa,
Angeenda Homa Bay. Kisumu is not the right place. Yeah.
Yeah.
Alafu inaendelea tu hivyo. But that does not mean, listen, let me just finish.
So hapo mtakuwa,
Let me just finish. That does not mean that someone is threatening you.
yeah, okay.
Unaona, being someone does not mean that you're being threatened.
No. Umenithreaten kule kwa FYP ya kwamba nikiingia Kisumu hivi, Don King, umenithreaten ukasema nikiingia Kisumu hivi nashikwa.
Polisi anaweza kukuita una No, that was not a threat.
Yani you know Jerusalem.
Oh, sorry then if I said that.
Don King, are you a visitor in Jerusalem?
Sorry. Sorry.
Surely.
No, I'm not a visitor, Lady Jacqueline. I'm not.
Hizo ndio content watu hupenda hapa. Wakisikia, in fact, do you know watu watakuwa hapa watu wangapi? 10,000 oh, waiting to see Lady J in jail. Oh. Don King, this is TikTok.
But nikuulize, honestly speaking,
That is content. Hello?
did you receive any money ya shamba na umekata kupeana shamba? Kuni?
Now, the person you are saying, you know the case very well, Don King. It's been spoken about on every platform on this TikTok. Watu wameongea hiyo story ya shamba. The lady is called Wairimu. Okay? Yes. Yeah, the lady is called Wairimu, isn't she? Ama ni mgani?
Go ahead.
Right. So, tuliandikana kwa lawyer. Ako na nini? Sale agreement.
Yeah. Yeah, I've seen it.
Ako nayo.
I have it with me. I have a copy with me.
You have a copy of the sale agreement. So now what you do, kama nimeshindwa kukupatia nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kukupatia land na nimekuzia shamba, this is the process. Let me educate you because I've gone through the same process myself. There's someone who sold me 25 acres.
I've done land matters for over 24, for over 15 years.
Wait, no.
So I know, Lady Jacqueline.
Let me tell you, this part you don't know. Hii part hujui, ndio sababu unani threaten kwa TikTok.
I know every part.
So what you do, anaenda direct Ndhiwa.
Okay, niambie, niambie.
Waelewa? Anasema, this is my sale agreement. Huyu mama ameniuzia shamba 1 acre. Amekataa kunipa hiyo shamba. The court will then order for a subdivision to be done. Waelewa? Na yeye sasa ndiye atalipia hiyo subdivision, ataenda through the process, shamba itakatwa, atapewa share yake. That is the process. Hakuna story ya sijui mtu anashikwa. Nashikwa for what? Are you sure I obtained in false pretenses?
Whom does the land belong to? Whom does the land belong to? It's your land, right?
No. The land belongs to me. But the issue here is not theft.
Yes, good.
It is a matter of time. This person ameniuzia shamba, amekataa kuanza subdivision. You understand? Yes. So again, I'm teaching you, it's like that aspect of the law hujui.
So it is you.
So that's why unaweza kuja unani threaten kwa TikTok.
No, give me time to speak. No, I didn't threaten you.
Alafu unaniambia umemsaidia kushtaki Kisumu.
I didn't threaten you.
Why would you nini?
No, I didn't
Unanishtaki Kisumu for what?
threaten you.
The land is in Homa Bay. Why would you go to Kisumu?
No, listen. Even this case can be inaweza shtakiwa tuko Pokot.
No, mapolisi wa Kisumu will take you, will direct you back to Ndhiwa.
So this is what I said.
Don, I've been around land issues a long time.
If I stay,
I know what I'm talking about.
let me tell you something. If I stay in Pokot and I had some.
No. I live in Homa Bay. I live in Ndhiwa. Don, I live in Ndhiwa.
No, I'm saying personally, not you, not you, not you.
Yeah. Thank you, Mtaratara.
I'm saying the complainant is me.
Jurisdiction.
Unaelewa? Jurisdiction ni yako. Kama ni complainant ako na issue, jurisdiction ya complainant sio ule the accused. Unaelewa? Me, I'll go report to the nearest police station.
Yeah.
Unaelewa?
No, they will never accept that report.
Yeah.
They'll give you an OB, but after giving you the OB, they will tell you to go direct to Ndhiwa.
So okay, let's listen.
Mimi nimekuwa kwa polisi many times, Don, I know.
Hujaona mtu mwenye anaishi Nairobi na amekosewa na mtu wa Kisumu, makara wa Kisumu anakuwa Nairobi, anakuja kushika mtu wa Kisumu anapeleka Nairobi.
No, but this is land issues. This is land issues. Sio maneno ya kukosewa. Hii ni story ya land.
Okay.
Land matters are normally addressed in the area penye hiyo shamba iko. Don.
Now let me, wacha tuende kwa story ya shamba because
Now, mind you, land court wanga tofauti na the main court. There's a different court for maneno za land. Anatuchosha. Thank you for removing him. Ai. Don, I'm coming to Kisumu soon. I'm in Nairobi. Let me give you my program. Ili uelewe, uwe ready na mapolisi. I'm in Nairobi 3 days. I'm living in Lavington, obviously. Sorry, let me sip my water in Lavington, guys. Let me sip my water in my lavish Lavington apartment. So anyway, so give me 1 second, guys.
Thank you, darling. Thank you. I think anaenda kutoa nani mtaratara zero pia. So I'm in Nairobi 3 days, the Don, after which I pack my family. Very demure. Thank you so much. Thank you, darling. I'll pack my family. We go on a family holiday at the coast. We are going to the coast. We will be in Lamu. We will be in Diani. We will be in Malindi. Okay, and we'll also be in Mombasa. All right. So we are going to the coast. After which, about 1 week later, we'll come back to Kisumu. So we are talking, let me tell you around what time, what date I'll be in Kisumu. Let me give you so that you'll be ready with the police. 1 minute. So we are here till the 4th. 1 minute, 1 minute. Okay. Okay, 1 minute. Yeah, well, yeah. So we are here till the 4th, and then we go till around the 12th. We are in Kisumu from the 12th of December. So that weekend of 12th ni Friday. So ukitaka nikae mpaka Monday, unaweza nishika 12th, right? But being Lady J, mimi nimetoa watu wengi jela. Okay, hii TikTok. Mimi ndio ule msee huanga natoa watu kwa jela. Yeah, kwa cell wakiwa wameshikwa. So you'll be very lucky for me to stay in that cell for more than 2 hours. Utakuwa very lucky. You've managed to put Lady J kwa cell for 2 hours. Wewe ni Konki Master. If you manage to put me in a cell for 2 hours, the Don King, wewe ni Konki Master. Wewe ndio the OG of OGs. I'm telling you the truth. Kwani ni kesho. So anyway, nimemalizana na Don. Don King, wewe tafuta fame another way, not through me. Maybe unaweza tafuta Nyako huko Bondo, venye ulimfuatafuata mpaka kwao. Waelewa, you can do that. You can use that method to look for fame. Huku kwangu, I've blocked it completely because I got this name through sweat and tears. Yeah, mimi nilikanyagwa hii TikTok kama mjinga. Mimi nilikanyagwa. I was used like duster ya TikTok. We, usitafute fame na jina yangu. Wacha, just leave my fame alone. No. Tafuta kivyako. Thank you very much. Chekesha. Janeko, hi darling. Baby girl. Enigma. Hi, usiongee Enigma, Enigma, don't talk. So anyway, so that is what I wanted to tell the Don King.
1000
Look for fame another way, not through. Dan, nice to see you. Ah, yeah.
Ya iliko ya mtu mkubwa inakaa hivi crop top na trouser.
Enigma. So Enigma. So wacha sasa ni focus na nini.
Crop top na trouser yangu.
Nyakwara ako busy, ni kama wana nini wanauza pia, but let me focus on this.
Can I?
Guys, I want to respond to a few things zenye nani amesema. Abundance. Abundance, what I wanted you to do was what you've just done, literally just now. Waelewa? Umefungua live, umenikanyaga, right? Umefika 250 views. That is what I wanted you to do. And you've done it beautifully. Umenikanyaga na stori za mashamba, umenikanyaga na ma-exes wangu, yeah? Whom, by the way, when we were in love, we were in love. For real. Okay? So, hata uwaongelele in a bad way, hakuna shida. You know, because those are people once niliwapenda. Okay? Umenikanyaga na manyumba zangu. Amesema, unajua leo nimesikia Abundance akisema kwamba nyumba yangu ya Kisumu. Mnakumbuka ile nyumba yangu ya Kisumu? The way it looks beautiful now. Nyakwara seen my house. She's come to my house. It looks stunning. Lakini there is a time that house was so bad. Yeah, ilikuwa mbaya sana. Yaani leo Abundance amenikanyaga na hizo walls za hiyo. Ya kwamba hiyo nyumba yangu ya Kisumu nilikuwa nakaa kwa kona hivi. Nakaa hivi kwa kona. Yeah. Na sisongi. Nikikaa hivi kwa kona, I swear to God, siwezi hata songa hivi. Yeah? Niko tu hivi, niko tu hivi. Kwa sababu nyumba ilikuwanga mbaya, guys. Nyumba ilikuwanga mbaya.
The house was in such a state. I was so embarrassed with that house of mine. So I'm glad that now inakaa paradise. Watu wamekuja wameiona, watu wameona kwa TikTok. It is stunning. I've used a whole 2 million plus kutengeneza. Now it looks like a palace and I'm happy. So okay, akanikanyaga tena na nini? Na maneno za mashamba, amenikanyaga na maneno na ma excess, yani it is a lot. That is what I wanted you to do. You are assuming ya kwamba mimi Lady J nataka ukanyagane na ni unikanyagie Punyi ama unikanyagie Nyako, Diana Ross ama Nyako. Wacha being Mtaratara is here. Let me call her by her name. Unikanyagie Diana Ross ama unikanyagie Nyako. Trust me, nikiwa nataka kukanyaga Diana Ross, mimi Lady J nafungua live naenda nalo. I don't need somebody to open a live aende akinikanyagia. Don, Dan, hello, thank you, darling. Thank you, Dan. Dan alikuwa na complain ya kwamba simuoni. I can see you. Thank you, Dan. So that is it. I don't need people to do that. Thank you. Thank you so much. Thank you. I don't need people to do that for me. If I want to address anyone on this platform, I will open my live and I will address them. And if you've noticed very well, these people, these days I address two people. I address Akothee, whom I haven't addressed lately because alikuwa mgonjwa. Nilimpatia hiyo chance. And I also address Nyako. There's a reason I address Nyako. And that is the same reason nilikuwa nakwambia. You hufai kuwa uko hapo ati unauzia nani pau woga. Erokamano. Dan, erokamano. Thank you so much. Tena ni hey, Dani hawa. Zero followers, zero following zero. Guys, nagiftiwa na mtu akona zero followers na ana follow zero people. Jesus. Sawa. Haya. So that is it. So uwezi nini? So what I wanted you to do, Nani Abundance, was to bring fire to your platform. That's all I wanted you to do. And you've done that, and I'm glad. It doesn't matter venye umenikanyaga. Doesn't matter. Mimi hizo vitu nasema, they don't actually bother me. Hata useme ya kwamba I have nothing, sijui nini. Those things don't move me at all. They don't. What moves me is you taking charge of your platform and making your platform be vibrant again. That is what's important. Imagine sitting there and mentioning a name as big as Nyako's name. You understand? Now, uko hapo na watu 30. Does it even make sense? Watu 30. Na unataja jina Nyako, meaning the issue is not with the viewers. The issue is with you and your style of analysis. You are analyzing. Nimesikia ukisema kwamba you are not huko unafanya analysis. Ulikuwa unafanya analysis. I listened in. Nilisikiza. Waelewa? Ulikuwa unafanya analysis. Na uko hapo na anashangaa kwa nini namba haziendi juu. I was quite worried. I'm thinking, huh? Yaani huyu Abundance ameisha tu hivi. Yaani ameisha. Abundance ameisha. And that bothered me. Thank you so much, Kicks. I mean, Abundance. That bothered me because mimi sitaki mtu anatoka platform yangu anaenda huko anaisha. I don't want that. Especially if you have a voice like Abundance. Si ulikuwa unasema kwamba hutaki kuongea kwa sababu gani? Kwa sababu ya, oh, Jennifer, nice to see you, darling. Msitoke. Kaeni hapo, Jennifer. Nice to see you, baby girl. Usitoe live.
Kuje munisupport Sunday nacheza na Nyako.
Aya, so anakuja kukusupport. I'm coming. Nakuja kukusupport. Sawa. Yeah, so as I was saying, I don't want a situation where you're there and ulisema, oh, I've remembered what I was saying. Ulisema kwamba huwezi shout kwa sababu you're going to have a baby. Na nimekusoko umeshout. Okay. Poa sana, darling. Umeshout vizuri sana. Si umekanyaga Lady J? Kisawa sawa. Kwani did it affect the baby in your stomach? Ili affect mtoto? Wewe.
Your platform is dying and you need to wake up. Stop the bullshit. Okay? Stop the bullshit. It doesn't matter if nilikuwa nauza shamba na watu 20. Nimesikia umerudia hiyo sana. Oh, ulikuwa unatuuza shamba na watu 20. Ukaniita nikuje ni analyze. During those days I was gagged by magazeti. I was totally gagged. I could not say anything bad about anyone. Kwa sababu waliogopa ya kwamba naenda kutusiwa huko nje. Hawakutaka nitusiwe nje. Kwa hivyo walikuwa wanataka nisi address anything. So my viewership went down. And I wanted to turn that around. Yes, mashamba niliuza na watu 20, but I sold a lot of land with Odari Homes. I sold a lot of land. I'm very sure nilipita hata milioni 20. Niliuza mashamba. Niliuza mashamba kweli kweli. Waelewa? So it doesn't matter even if it was 10 people, 15 people, I still sold land. The agenda was to sell. And I'm a good salesperson. I can sell land very, very well. Waelewa? But what I'm saying is not about my platform. I'm talking about you and your brand. Okay? And your brand. It's never really about just about your voice. It's also about the way that you're simping. Nilisema tena narudia, una simp sana. Abundance. You simp too much. You simp too much. Mpaka kuna time nilikuwa na address kitu, sijui ilikuwa kwa platform gani. Imagine Abundance alini inbox akidhani na mtarget. Una imagine? Alini inbox akiwa ananiambia, "Oh, saizi niko vibaya. Niko na hiyo baby shower yangu, siwezi ongea." It's like mimi I'm addressing my issues huko nje kivyangu kama Lady J. Waelewa? Yeah, na imagine ya kwamba I am sending a signal to her ili anikanyagie mtu. Abundance, I don't need anyone kunitusia mtu yote TikTok. My darling, I am a pro at kukanyaga madui. I am a pro. Mimi hii TikTok ndio sababu na kucharaza kwa sababu mimi naelewa, niko na PhD kwa TikTok. Waelewa? We bado uko hapa baby class. I'm trying to wake you up and tell you ya kwamba your platform is dying. Your platform is dying. People, everyone has left you. Kila mtu amekuacha. Waelewa? Watu kukuacha does not mean your platform needs to die. Watu wangapi wametoka platform yangu? Tell me, how many people have come out of my platform? Ni kama Aqua Daisy, Aqua. Waelewa? Sasa haelewi hizi vitu. Haelewi TikTok ni strategy. The only reason people like us can survive another 10 years and still be names on TikTok ni kwa sababu strategy. Strategy. You don't simp to nobody on this platform, period. It doesn't matter whether they're giving you shit or shit. You don't simp. You don't simp. Waelewa? You don't simp. Ulisema kwamba, oh, nilienda nikasimp kwa Rosso, nikapata nini. That is a billionaire. That is someone totally different. Imagine simping to someone like Diana Rose ama Nyako. Compare that with simping to nani, to who? Hata King Rosso mimi sikuwahi msimpia. By the way, King Rosso nilikuwa namkanyaga kama burukenge hii TikTok. Enda kwa blogs uone. I'm the only person who used to address him without fear on this platform. I used to address him properly. Mpaka saizi uliza nani? Uliza Shiro Sheri. Matusi zenye nilitusi King ndio Shiro anakumbuka mpaka wale ameshindwa ku forget, ameshindwa kusahau. Kwa sababu nilikuwa namkanyaga vizuri. You understand? And yet he still was able to give me over 20 lions and 1 million Kenya shillings on top. You know? So it's never really about simping. In fact, if you simp, you get less. Ukiwa una simp, you look desperate. Unakaa tu ni kama uko na njaa. Umesema kwamba mimi na wewe tuko level moja. But why do you look like you're so hungry? Yes, tuko level moja, sina chochote. I get it. The difference between me and you is only in the fact that you look like you're so desperate. And this is something I've told you in your face before. Nimekuambia before. Ya kwamba you're looking so desperate. Stop simping to this level. Nikakuuliza Nkech Marokombe, Endier Marokombe. Nimekuuliza once kwa platform ingine tulikutana, sijui ilikuwa wapi. Hata kama ni njaa na ufukara, ni ya cups. Ni njaa ya cups. Yenye huwezi jiheshimu kama wewe kibinafsi. Uache kusimpia watu wenye hawana mbele wala nyuma. How these people you're simping to? Hawana mbele wala nyuma.
Anijui yami, anijui. I swear to God. I don't need someone like Abundance fighting my battles. Even Paulina never fights my battles. Never. Not Pau. I love that girl like crazy. But you will never find Pau ati amefungua live ananifightia. For what? Fighting for me for what? She knows that I'd rather anikanyage than anifightie. If you're fighting for me, you're not helping me. Do you understand? You're not helping my brand when you're there. Oh, Lady J, Lady J, Lady J. You're not helping me. How are you helping me? How? Hmm? Unanisaidiaje? Wewe saizi you've done more than Pau has done for me in a long time. You know, umefungua live umenikanyaga kisawasawa. Na watu 250. That is what I want. Kanyaga. Kwani unanisimpia for what? You know? You will be more beneficial to huyo Nyako by kumwambia ukweli than kumsimpia. Do you understand? And Nyako knows. Nyako actually wants people wenye wanamcharaza. Sio watu wenye wanamsimpia. How are you helping a brand by kumsimpia? How are you helping her? How are you helping a brand? Brand ati uko hapo unamsimpia for what? Ukimwambia ukweli kama saizi ungefungua live umwambie Nyako kwenda huko. Atunaenda kushika nini? Unaenda kushika Paula na hata unalala chini kama nyoka. Nyako saizi analala chini kama nyoka, si ndio? Ungemwambia hizo, you are helping a brand more than ukiwa hapo unamsimpia. Thank you, Elsie. For people are after traction. You understand? And people want to be seen to be in bad situations. Mimi saa zile unanikanyaga ukisema kwamba nilikuwa na besheni ya black, sijui ilikuwa ilikaaje, sahani sijui na kaaje na sutru ya nini ya gunia. Si amesema ni sutru ya Saa hizo she's helping me a lot. My Zobu Zobu is actually watching you. My people, my team Lady J. I've got very big gifters, by the way. Niko na watu wa nguvu sana. You understand? Sifanyi tap tap sahi, that's why you don't see them. Ananiangalia hivi anasema, ha, my Lady J. My Lady J alikuwa na sutru ya gunia. Ndio ako nayo kwa hiyo nyumba yake ya Ndhiwa. Unajua ako tu hapo na hiyo $200 yake Elsie anangoja siku ile naenda tap tap. Ama nangoja you don't know, you don't understand TikTok at all. You don't. That is why you're here abusing me with ati kufukuzwa Ndhiwa na mapanga. You're merely creating more people to save me. You understand? And that is how we created Nyako. And Nyako knows it. Hiyo ndio venye tulimcreate. Fifi. Some of my gifters are here. You know, that is how we created Nyako. You understand? That is how we made Nyako who she is. That's why we gave her a lot of lions. Because everyone was coming around to hold her. After magazeti kumcharaza all day. You know, ama gifters walikuwa wanatoboka. You understand? That is the way it works on this platform. But if you don't understand these little rules za TikTok, utaka hapo utanicharaza ukidhani unaniumiza when in actual fact you're helping me. Hiyo live umefungua saizi na watu 250, umenisaidia a big deal. You've helped me a big deal. And that's actually how it should be. But if you don't understand these rules, utatumika kwa hii platform. You know, utatumika. Utatumika vibaya sana. You'll be triggered left, right, center. The way we trigger Punyi. Diana Rose, sorry, Diana Rose. We siku hizi ndio akui triggered sana. Kitambo tulikuwa tunamtrigger tu kidogo hivi ameshafungua live, ana address. Tunamtrigger tu kidogo ashafungua live. Yaani alikuwa anatumika sana. Na hakuwa anajua. You cannot know these things until you understand the way TikTok moves. The more people wananicharaza, the better it is for my brand. That is why Nyako is still where she is on TikTok. Kwa sababu watu wanamcharaza left, right, center. Huyu anamcharaza, huyu anamcharaza. Hiyo ndio kitu anamsaidia. Oh gosh. Unaonaga Nyako akinirespondia? Yeah? Amepotea sana. Roxanne amepotea kwa viewership. Hana, imagine saizi anachini na watu 30. Abundance of all the people. 30 people. Never. Never.
mashamba singefika watu 30. You know? 30 people. Ah, Abundance. Hawa, wacha kufanya nicheke. So we want you to focus on your platform. Doesn't matter if you're going to have a baby, whatever, you have to open up. You have to fungua hiyo sauti yako. Analyze issues that actually bring bread on your table. Now, umetaja Meru Pretty na Roch. Roch, those are my buddies. Those are people I care about. Abundance! Abundance. Most of the violence on TikTok is manufactured. Abundance! Abundance nikuite mara ngapi mtoto wenyewe? Hizi drama za TikTok zinaundwa nyuma ya tent. Abundance! Abundance! Hakuna mtu nampenda hapa TikTok, yeah? Kushinda some of those people umewataja kwamba napigana nao. Hata I'm very sure Meru Pretty was like watching na studio yake anashangaa, huh? Uh-huh. I don't fight those people for real. Never. Meru Pretty and I, we've never fought for real. Hatujapigana for real hapa TikTok. Sawa. Oh gosh. Oh, Abundance. It's so funny. Alafu Rog, surely. Ah, that is so funny. Roch alikuanga team Lady J kabla her first team kwa TikTok ni Team Lady J. Roch is literally a product of my platform as well. You know, and so for that reason there's a way wanga na mhold. Very dear to my heart. Sasa uko hapo, oh Roch, unataka sijui nipigane na kina Roch. Unaanzaje kupigana na Roch for what? Huh? You need a lesson on TikTok politics. Uelewi hii app. Uelewi app hata kidogo. Uelewi app. That is why utachukua mic unikanyage. Na saa hizo unajua very well, ni kama you didn't even know. You don't even realize that that is what I was looking for. You didn't even figure it out. Ya kwamba, oh my God, huyu mama ni kama nataka ni muaddress. You didn't factor that in to the many possibilities. Why? Kwa nini sikuja kwa platform yako nikwambie hizo vitu? Kwa nini nilienda kwa FYP? Hmm? Why should I go to FIP? And yet those things I could have told you on your own platform. Nyangi, welcome. You know, you understand. So you have to think about all these things. It's all politics. It's all politics. Okay? And there is nothing that you'll tell. Hakuna matusi. Hapa TikTok, understand one thing. Hakuna matusi utatusi nayo mtu yenye itamuuma. Especially sisi, people like us who tumetusiwa kila kitu. Hakuna kitu utawahi nitusi itaniuma, itaniumiza. Hiyo matusi inanielevate. You know, understand those things. And Pau knows this thing like the back of her hands. Pau even knows whom to address and who not to address. You know, she knows this person nikimkanyaga itaniletea nini mboka. Huyu nikimkanyaga itaumiza platform yangu. Pau knows these things. She's very strategic. And the way anakanyaga watu. Waelewa? So kuwa na hiyo elimu hata wewe. Abundance, your platform is dying. Sky limit. Sky limit. Guys, hao magifta pia wamekuwa watu wa chai. Just Sky limit ananiambia nikanyage. Guys, I'm done. I'm not saying beyond that. I just wanted to give a little bit of a lesson. And then I move. Like at the end of the day, always remember that There are people on this platform who are shameless, totally shameless. Like you cannot shame them with anything, any of their histories, any of their iniquities, deficiencies. You cannot shame them. They are beyond that. They've elevated to the point yenye hata wewe kujaribu kuwa shame, wewe ndio unakaa mjinga. You understand? So you need to change your strategy therefore. Maybe ungefungua live sasa una analyze the content yenye nimesema, you'll be smarter than going to my own personal life. Like if I was in a relationship with somebody, that was my relationship. That is someone that I loved. So using it to kunitusi, it's like you're wasting time. You understand? Because that is my history. Everyone knows about it. You understand? So it's bullshit, pretty much. But anyway, I'm done, guys. Sisemi beyond that. Kupendwa raha, nice to see you, baby girl. Nice to see you. Ah, guys, nimemaliza. Na tuko leo tuna chill na Enigma. Enigma.
Hi LJ.
I leave it. I'm not doing violence. Sky limit. Kuja saa zile nacharaza Akoth. Akoth ndio wanga namcharaza, you know? But yeah, she's been unwell lately, so namhurumia. Yeah, so I've been a good girl lately. How have you been, Sky Limit? I hope you're well. I hope you're well. Yeah. Misty! Nice to see you, my girl. Nice to see you. Hi, Kupendwa. Hi, darling.
Je, mambo?
Poa sana. Hebu ongea.
Si nimekumisa aki, uko poa?
Mimi nimemaliza. Niko poa na niko Kenya. Nimefika jana.
Ala. Oh,
Yes. Na nimekaa TikTok bila filter, nimekuwa live bila filter. Hebu acha niweke filter nione venye nitaka.
uko mrembo.
Ah, wacha nisiweke.
Mtu asikuletee. Kivyere wangu mkaza mwanangu wa jambo.
Ah, ako sawa? Uko Mombasa?
Oh. Niko Mombasa, baadaye nimekuja juzi. Unajua nilirudi Kisumu tena baada ile ya matanga ya baba, nilirudi tena juzi. Nimeingia juzi kwa mkia jana.
Oh, thank you guys so much. Okay, thank you for the love, my people. Jenny, Jenny, thank you. Emmy, thank you. I don't take it for granted. Caramel, thank you, darling. Thank you guys for the love. Yeah, thank you. Kwa hivyo nakuja Mombasa, naleta watoto.
Welcome dear.
And I want to see you.
Utanipata mimi niko nimejaajaa kama mchele wa mpunga.
Sawa, sawa, sawa. Nitakwambia, sawa? Sawa, asante.
Naona uko poa kidogo. Leo ulikuwa unachemsha chemsha. Sasa huyu ndo queen tunajua.
Ah, lazima. Lazima. Unajua kitambo, acha nikwambie nini kupendwa. Kitambo venye nilikuwa na nini? Unajua Team Lady J venye ilikuwanga inakanyaga kitambo. So hao vijana wadogo waliniekanga siwezi respond mtu akitusi, siende kwenda kwa live za watu bla bla bla.
Yeah.
Alafu nakumbuka cabinet member wangu mmoja aliniambia siku moja, alikuja akasema, "Lady J, you've gone too quiet, too soft." Mitali, the mubaba mwenye alikuwa kwa cabinet wetu. Sawa. Once in a while fungua sauti wajue wewe ndio bado queen. Fungua sauti.
By the way, LJ, hiyo kunyamaza inafanyaga mtu anapungua ile makali yake.
Sorry guys. Anaisha. Hii TikTok atumeenda
Hivi sasa ndio sawa, hivi ndio sawa sasa.
Baby koma. Baby coma. Yes, that is something. And that is one thing that I was actually reminding one of my daughters today. Na nimemremind vizuri sana na ameenda akafungua sauti kisawasawa. And that is what we need.
Bas.
On this platform, earnings equate viewership. I swear to God. The biggest earners are the ones with the views. Do you understand? Do you understand?
Yeah.
The biggest earners on this platform are the ones with the views. Umekaa hapo na watu 50, watu 30, and you expect to earn something out of that? You're not going to earn anything. You understand?
And I'm talking from experience. My earnings on this platform, very, very good. Very good earnings. You understand? So please focus on building your viewership and maintaining it if possible. Ikienda chini siende sana mpaka ukae ni kama umeisha. Mpaka tukuangalie tukuonee huruma. We don't want that on this platform. We don't want that. Always be building on your name. Hata kama ni kukanyaga mtaratara, pita na mtaratara, kwani ni kesho. Pita na yeye. Hala. Sorry mtaratara, amerudi. Sorry.
My friend here.
Nimemwambia Abundance, apite hata na wewe, apite tu anyone, bora tu you are still in the lips of people. You cannot grow if nobody is actually talking about you. You cannot grow. Uta grow unaenda wapi?
Lakini LJ nani ashakuisha, bana ashakuisha. Ah, hata akijaribu kupita na nani sahii hakuna mwenye anaenda kusikiza.
Na ni yeye ameallow hiyo kukwisha kwake, ni yeye ameiallow. Alafu mimi as a good Samaritan, kupendwa raha, mimi as a good Samaritan ninamkumbusha ya kwamba kuna sauti, alafu amefuata hiyo red herring, because mimi I threw a red herring.
Alikuja pia akajisahau.
It was a red herring. Nimempoint, yani ni kama kutrick mtu. She bit the bait. Ameenda tu akabite hivi ngam, meaning Abundance haelewi TikTok hata kidogo. Haelewi. Abundance haelewi TikTok hata kidogo. Maiye Nyasaye. But anyway, I finished that. I hope she got something from it.
Anaelewa lakini yeah, at least umemchangamsha kidogo sasa atajikumbuka, ajielewe.
Nimemchangamsha, nimeona hapo kidogo kidogo amepita nini, amepata views kidogo kidogo tu.
Eh.
Anasema ananikanyaga, anasema wacha sasa nikukata, si ulikuwa unataka, si ndio ulikuwa unataka.
Eh. Lady J, unaona hiyo ndio tunasemaga kinyago umeichonga mwenyewe alafu inakutishia.
I'm laughing, I'm thinking, boy.
Sasa yeye anaweza kukanyaga nini sasa by the way?
Imagine. I swear to God, it was so funny. It was so funny. Mimi nilikuwa nasikiza hiyo kitu nacheka.
Sasa ni kucheka
Nasema, wacha amalize alafu nifungue live. Lakini si kungoja amalize. Niliamua tu wacha nifungue. I continue analysis. Guys, TikTok again is strategy. TikTok, a lot of things happening on TikTok are made up stuff. Sio real. Vita zingine unaona hapa TikTok sio real. Sawa. Ni vita za clout. Most of people on this platform is clout chasers. They are all clout chasers.
kabisa.
Okay? So don't buy it. Don't buy any of those things they're selling you. Wewe focus na pia kuna clout chasing yako. Waelewa, that is how you grow on this platform. And there is absolutely no need being on this platform if you're not earning. You understand as well? Also be someone who's strategic enough and can earn a few coins alongside. Okay, so be smart, msiuziwe woga. Again, anasema tena venye nilisema before Abundance achukue mic. Abundance, so long as I am on this, in this Nairobi, in this city, Nyako is also in this city. Nyako haezi shika Paulina Pau. Nasema tena, tafadhali, chumbani nimekuona. Nasema tena, the way I said it huko kwa FYP, Nyako cannot make that mistake ya kushika Pau nikiwa mimi Lady J niko hapa Nairobi. Umesema kwamba sina chochote Abundance, lakini nakuelezea tena. Humble me, thank you darling, thank you. Nyako hawezi make your mistake ya kwenda kushika Pau nikiwa hapa Nairobi. Capiche? Capiche. Now, let us
Hiyo ni tisha toto tu.
now watch the space.
Alafu LJ pia
Mimi nimekwambia sasa wacha tu watch the space. Ni vitisho za baridi. Vitisho baridi hata Kiswahili sijui.
hiyo ni tisha toto. Alafu tena na kwani LJ, kwani Nyakosa anajua Pau pia ni anajua Pau pia. Kwani Pau ni why Pau pia ako ngangari.
Nyako knows Pau. Pau is not a walkover.
Hey, hey.
Pau.
Ah,
Pau. The reason why Nyako keeps addressing Pau is because Nyako knows Pau is her match. Wanielewa? Nyako anajua Pau sio mchezo.
yeah.
Okay? Anajua Pau sio wa kuchezea.
Na huyo ni demu wa Eastlando kama tu Nyako. Only that Pau ameishi Eastlando longer. Oh, she's okay. She's okay. It's just that there was another little girl of ours on her platform trying to sell our firstborn woga. Waelewa? So one person was on a platform with 30 people anauzia Pau woga. And I decided, let me go and address that. I addressed that, and then they decided what to respond. But they did not respond the right way that they should have. They responded na machungu, which TikTok haitakangi machungu. I love your background. Thank you, Shay. That's my apartment in Lavington. Yes. Take me seriously at your own risk.
Hey, Lady, hey, Lady J, Lady J.
Yes, Chumba. How are you?
You know I love you. You know, if you've been to my home, I respect you so much. You've been to my home. Everybody loves you at my home, and we love you too. And I will never, ever, ever, ever disrespect you in this platform. Call me out. Seriously. Yeah, you deserve respect all the time. I will never, ever, hata kama nimelewa, siwezi. So I love you so much, and but I'm good, I'm good.
How are you? How are you, darling? How are you?
But I'm happy to see you.
How are you?
I'm happy to see you.
Yes.
I'm happy. I asked you earlier if you wanted to have dinner with me, and you didn't respond to me.
I didn't see that.
I was gonna have dinner with you in Lavington.
Did you write on the live or
I Yeah, I put it on the comment section and I said, let's have dinner in Lavington together.
here, here, here on my live here or on?
Yeah. Yes, I did on your live while you were preparing ilikuwa bananas and whatever for the girls.
Guess what? Guess what? Guess what? Guess what? Oh, that is, oh, when I was making breakfast for the girls.
Yeah, when you're making yes, when you're making breakfast for the girls and everybody's like, it's dinner time, and I'm just like, you people don't understand.
Okay. So shall I respond to that? Because there were many people, so I didn't see. Shall I respond?
Okay, okay.
It will be a pleasure to have dinner with you. It will be a pleasure.
I wanted to really meet with you in a really different background, not like how we met at home because that was a different time.
Absolutely.
I wanted to just meet with you in a really good time.
Absolutely. I'm up for it. I'm up for it.
Yeah.
I'm up for it. Definitely. Yes.
Can we try it again tomorrow? Me and you and behind the scenes.
Yes. Absolutely. We can. Are you yeah.
Yeah, I asked you. I even texted you. I even texted you. I'm just like almost 10 minutes away from you.
I haven't seen.
I texted you.
Sijaona.
Nilikwambia I am 10 minutes away from you.
I'm so sorry. I didn't see. I'm so sorry.
I swear to God. No, but it's okay.
Sawa.
You know, no, it's okay.
We'll have the dinner. We must.
You know, just enjoy time with family anyway. And then we can,
Lily, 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 Lily. Nice to see you. No, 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 Chumba. I want. Listen, Windrose. I want to see you, please. Lily, Lily, nice to see
yeah. I want to see you too because, you know, these people don't know that nyinyi watu, you guys don't know Lady J. Lady J is a beast when she comes out here, but she's a sweetheart when she's on
you. Oh, one man army. One man army. Welcome. Yes, thank you.
the behind it.
Thank you, Windrose.
Like Annie, ever since I came into Kenya, she's been covering for me.
Monsikize Windrose. Listen to Windrose. Lady J is a beast.
She's a beast out here, but she's a sweetheart inside there. Yani nampigia tu simu mara moja, namwambia Lady J, can you send me 5K?
Thank you. Thank you so much. One man army, thank you. Nice to see you. Yes.
Lady J ananiambia hapana, unataka 5K, wacha nikutumanishie 10K. Lady J does that.
Yes. True story, by the way. True story.
She has looked out for me ever since I've been here.
True story.
Hata hajawahi nipigia simu. Mwenyewe mmeona Lady J amekuja kunianika hapa.
Kwa hizi matakataka zenu za TikTok.
I can't. Hata saa hizi ikisema Lady J nitumie 10K, nitaenda kwa M-Pesa yangu and I will send it immediately.
She will never do that.
Au ukiniuliza pesa kidogo nasema hapana, hiyo ni kidogo, wacha nikupe double.
She would never.
And that's what I do with you.
No. Actually, you told me that.
Because you are amazing.
Lady J, you told me that.
The reason I do that, because you are amazing.
You told me that.
Listen, Windrose, you're an amazing human being.
I swear to God, you told me that.
You're compassionate, you're kind, you're generous. You've helped so many people on this platform. So you deserve the best as well. Sawa.
I swear to God, I think, people make you look at people differently, but watu wengine, you hold them, hold to your place.
Thank you. Never forget that.
So, yeah, mi najua mna fight na Abundance saizi, but Lady J, I love you both.
Absolutely. We are not. No, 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 no.
I don't know who to choose.
See, hatupigani in abundance. No, we are not fighting at all. We are not. No, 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 no. We are not.
Okay, yeah, because I don't know who to choose. So, mi nakupenda kivyangu.
No, no, no. We are not fighting. I don't fight people on this platform at all.
Unaona? Yeah, mi nakupenda kivyangu na mi napenda Abundance kivyangu.
Nakupenda pia.
So, musinifanye ni choose in between the two.
Nakupenda pia.
'Cause sababu mimi nawapenda, nawapenda sana.
Nakupenda pia, baby girl.
Musinifanye ni wa choose.
Sawa, sawa.
Yeah, and you guys, these guys, let me tell you guys, before mwanze hata kufikiria, let me tell you guys, when I first got into Kenya, I got stuck somewhere else, and I needed
Yes. Don't say too much. No, Windrose, don't say too much.
that.
Please, dear. Please.
No, I'm gonna say
Please don't. No. That's enough, baby girl.
I needed 30,000 shillings. Lady J, send me 30,000 shillings.
Oh, Windrose.
Mumeisikia Lady J akikuja kunianika hapa? Nyinyi matakataka nyinyi yenye mnaanikana hapa, mnaanikana hapa kila siku, mnaanikana hapa kila siku.
Windrose.
Lady J doesn't do that shit.
By the way, let me say this.
And she does not only do that for me.
Let me say this, guys. Let me say this.
She does that for everybody else.
Guys, Mimi, when I hold you dear,
So wacha ni,
when I hold you dear, I do.
I mean, because
Imeenda kupendwa raha mpaka hata mimi nimeaibika. Nyota ya siri imeenda.
no.
Windrose!
She never did that to me. Mi nilikuwa na expect kuanikwa.
Where's Yanikwa?
Lakini sijawahi anikwa.
Not me.
Mimi nawaambia nyinyi watu, if you have a friend in Lady J, hold it dear to your heart.
Yeah, mimi the people that I care about, wanga nawapenda for real.
Hold it dear to your heart. And hold it dear to your heart for the rest of your life.
For real, for real. Yeah. Totally. Thank you.
Hold it dear to your heart and for the rest of your life.
Thank you, Windrose.
Because let me tell you something. Yani,
Nailoti.
hata Lady J amewahi kuwaambia, amewahi kuonesha hata kwetu. Hajawahi waonesha.
Ah, siwezi.
But Lady J knows my home. She knows exactly where my home is.
Najua kwa kina Windrose mpaka kwao, mpaka her uncle's homes, mpaka her cousins' homes.
She knows exactly
I know everything. Everything. Yeah.
everything.
Yeah.
Lakini nyie hamujawahi jua because she know, like Lady J aliamua tu akanyamaza, hakutaka kusema. So mimi sijai koseana na Lady J na sitawahi koseana na Lady J
Chumba, I love you so much.
because
Windrose, I love you. Naona ni kama utaendelea kutuanika hapa.
I love you too. Hey.
It's enough, baby girl.
Sister Anika, wacha ninyamaze basi. I love you and I love you too.
Thank you. Thank you. I love you so much.
Wewe, acha nimeacha, nimeacha.
I love you. Kupendwa raha nimeogopa.
I love you.
Do you want me to put you? Do you want me to leave the game?
Wewe, no, kama kwanza unaongea about Abundance. Abundance is also my friend.
No, no, no. Siongei about abundance. Not at all. No. What I was doing was helping her platform.
Abundance is my friend. Yeah.
Windrose, if I see any of the platforms of people who came from me, zikienda chini, lazima nitazifufua. I must. That is my job. Yeah.
Oh, okay. So that's your thing.
Nitazifufua. Wapende wasipende.
Yeah, okay.
Watanicharaza wakiwa wanadhani nawachukia, but that is me.
helping out that platform.
Okay, nimeacha, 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 nimeacha,
Sawa, lazima. Yeah. Sarah Kai, I love you.
nimeacha. I love you.
Anyway, guys, I love you all so much.
I love you so much. Lady J, I love you, Lady J.
I love you too, baby girl. I love you too.
Yeah, I'm Lady J. Stay amazing. Stay.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.